Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
BASATA wamesema Diamond amefanya makosa kumjibu Waziri Shonza. Kichwa cha habari cha kwanza hicho. Sikiliza hii ya pili. Si busara kwa Diamond kushindana na serikali, Waziri Mwakyembe. Anyway, ngoja nianze na hii ya kwanza. BASATA wamesema Diamond Platnumz amefanya makosa makubwa kumjibu Waziri Shonza. Ni vichwa vya habari tu mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, blogs na hata kuzungumza sana kwenye vyombo vya habari. Ni kuhusiana na ile issue ya Diamond, msanii ambaye anatamba wimbo wake wa African Beauty kwenye album yake ya Boy from Tandale. Ameingia mgogoro na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza. Hivi karibuni tunakumbuka baada ya kurejea kutokea Kenya akafanya interview ndani ya Times FM. Sasa hebu ungana nami kwanza nikupe hii ya kwanza and then tukuje kupiga story kibao kibao. Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza amesema mwanamuziki Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amefanya makosa kumjibu naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza, akifananisha kitendo hicho na kuitukana serikali. Diamond Platnumz na naibu waziri huyo waliingia katika vita ya maneno baada ya serikali kufungia nyimbo 15 mwezi uliopita, zikiwemo mbili za mwanamuziki huyo Haleluya pamoja nayo Waka Waka. Mngereza amesema Diamond Platnumz anapaswa kuelewa kwamba maneno machafu anayoyatoa dhidi ya waziri huyo ni sawa na kuitusi serikali, jambo ambalo hata ukienda katika sheria za mitandao anaweza kujikuta anaingia matatizoni. Mngereza amesema amesikitishwa na kauli ya Diamond Platnumz na kusisitiza kwamba ni vyema akatafuta taratibu katika kulalamikia swala hilo, ikiwemo kuandika barua kama alivyomwelekeza Waziri Shonza. Ameongeza kuwa si lazima msanii aandikiwe barua pale anapokosa, kama ambavyo Diamond ameeleza katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Shonza angemwandikia barua kabla ya kufungia nyimbo zake na hata wasanii wengine hakuandikia barua. Amebainisha kuwa si kila mwanamuziki anayefanya makosa huwa anaandikiwa barua. Katika malalamiko yake, Diamond amesema naibu waziri huyo amekuwa akikurupuka kufungia nyimbo na pia kutoandikia barua rasmi, ndio maana ameamua kuyazungumza kwenye radio na mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni siku ya Jumanne hivi, Waziri Shonza alisema hawezi kujibizana na Diamond Platnumz kwa sababu alichofanya si maamuzi yake binafsi, na kwamba kama anaona anaonewa apeleke malalamiko yake kwa maandishi. Alikuwa akizungumza na mtangazaji mmoja wa kike kutokea pale Times FM jana, akitolea majibu baada ya Diamond kuwaka kinoma. Of course alikuwa amekasirika kinoma kwenye ile interview. Diamond pia alikuja kamjibu kupitia Twitter yake kwamba amesema hayo baada ya kukosa point sahihi, kwani yeye wakati anafungia nyimbo aliandika barua kama wewe uliamua kuyapeleka kwenye social networks na media, na mimi nimeamua kuyapeleka huko huko ili uenjoy zaidi. So hiyo nimekugusia tu majibu ya Diamond Platnumz, na nikusomea pia comment kwenye Twitter kaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanaonekana kumpongeza sana Diamond, wakimwakia sana Shonza, wakilaumu serikali. Yamezungumzwa mengi. Of course last video hapa hapa ndani Mwendokasi TV umepata nafasi ya kuitazama jinsi ambavyo Felix Justin ametoa ushauri kwa serikali namna ya kuwafanya wanamuziki wanufaike na kazi zao, pia serikali nayo ipate mapato, ila si kufungia nyimbo. Alitoa tu ushauri, amezungumza mambo mengi sana. Kuna P, kuna PG, kuna PG 13, yani nyimbo ambazo unaweza ukatazama wewe kama mtu mzima. Kuna program ambazo zinakufanya wewe uangalie nyimbo kabla ya kumruhusu mtoto kuangalia, na kuna ile PG kwa maana ya general kwamba mtu yeyote anaweza kuitazama video. I think hiyo inakuwa haina madhara yeyote. Anyways, si busara kwa Diamond Platnumz kushindana na serikali, Waziri Mwakyembe. Tunafahamu baada ya majibizano ya Waziri Shonza pamoja naye Diamond Platnumz, na hatimaye tukaona waziri mwenyewe mwenye dhamana, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Daktari Harrison Mwakyembe amesema si busara kwa Diamond Platnumz kushindana na serikali. Endapo ana ushauri wowote ni vyema akawasilisha kwa njia sahihi na si kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli. Na tuliona barua ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ukiingia kwenye blogs utaikuta. Ilikuwa imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, anwani zote mbili, nembo ya taifa, taarifa kwa umma. And then naomba nikunukulie barua hii upate nafasi ya ufafanuzi zaidi kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Daktari Harrison G. Mwakyembe, mbunge MB Amesikitishwa na kauli zilizotolewa na mwanamuziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul maarufu Diamond Platnumz wakati akihojiwa na mtangazaji wa kipindi cha Playlist Bwana Omari Tambwe kwenye mabano Lil Omi wa kituo cha radio cha Times FM ya jijini Dar es Salaam. Mwanamuziki Diamond alitoa maelezo yaliyoshutumu hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua katika kutunza na kulinda maadili ya Tanzania kwenye tasnia ya sanaa za muziki. Waziri Mwakyembe amesema maamuzi ya kuzifungia baadhi ya nyimbo za wasanii wawili kwa kukiuka maadili yalifanywa kwa mujibu wa sheria na sio kwa utashi wa Mheshimiwa Naibu Waziri Shonza ambaye anamshutumu. Diamond atambue kuwa serikali ina taratibu zake na maamuzi ya naibu waziri ni maamuzi ya wizara. Aidha, amesema kuwa vikao na wasanii vimefanywa mara nyingi sana, lakini Diamond hakuwahi kuhudhuria vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao cha peke yake. And then kuna nukuu ya Mwakyembe inaonekana kwenye hiyo barua. Naomba ni nukuu kama ilivyo. Sheria ni ya watu wote bila kujali maarufu au nafsi ya mtu katika jamii. Hivyo msanii Diamond anapaswa kutii sheria na mamlaka zilizowekwa, amesisitiza Daktari Mwakyembe. Daktari Mwakyembe ameeleza kuwa si busara kwa Diamond kushindana na serikali. Endapo ana ushauri wowote ni vyema akawasilisha kwa njia sahihi, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli kama alivyofanya. Aidha, Daktari Mwakyembe amesema kwamba Diamond kwa mafanikio aliyoyapata kwenye muziki anatarajiwa kuwa mfano bora wa wanamuziki wenzake. Napenda kuwakumbusha wasanii wote kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Hivyo pamoja na kuwa na kipaji hicho, wasanii wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayoisimamia tasnia ya sanaa kama ilivyo kwa tasnia nyingine, amesisitiza Daktari Mwakyembe. And then inaonekana sahihi. Na hapo mimi nakuwa ni mwisho wa kukupa nukuu hiyo ya barua ama tamko la wizara kuhusiana na kile ambacho tumejaribu kukizungumza kwa kina sana. Na hapo tumeona jinsi ambavyo waziri mwenyewe Mwakyembe amezungumza kwa hisia kubwa sana. Hivyo ngoja tusikilizie kama Diamond Platnumz, kama Diamond atakuja tena na ujio wake mwingine wa kutoa majibu au chochote kile. Sisi kazi yetu kubwa ni kukupa nafasi uweze kufahamu kila kile ambacho kinakuwa kinaendelea, new story and zile za mwendelezo wake. Asante, tazama hiyo kwa sasa na usiache pia kuandika maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashidi _HD on Twitter pamoja na Instagram.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.